Mshashu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza. Miaka nenda miaka rudi, tofauti na kada nyingine za watumishi, kero imekuwa madeni ya walimu, madeni ya walimu. Leo hii mnatuambia kwamba madeni ya walimu yamefikia takribani bilioni 34 plus. Walimu hawa wanaidai serikali, wengine mambo kama matibabu, likizo kwa miaka zaidi ya mmoja hadi miwili. Walimu waliopandishwa mishahara miezi 12 iliyopita hadi leo hawajalipwa huo mshahara, wanausikia harufu tu. Walimu wengine wamestaafu zaidi ya miezi 6 hawajapata mafao yao. Ningependa kujua kwa kuwa sasa hivi serikali mnasema mmeisha hakiki, ni lini na mnipe tarehe na mwezi hawa walimu watakuwa wamelipwa haya madeni, kwa sababu wamechoka kila siku madeni ya walimu, madeni ya walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili. Kuna walimu waliosimamia mitihani mwaka 2015. Leo hii tunazungumza mwaka 2017. Kwa nini hadi leo hawajalipwa na ni lini serikali itakuwa imewalipa hiyo stahili yao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bernadeta Mshashu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali, kwanza tuweke reference vizuri hapa, kumbukumbu vizuri. Katika kada ambayo serikali katika njia moja au nyingine imekuwa ikishiriki vizuri sana katika ulipaji wa madeni ni kada ya walimu. Ukiangalia miaka mitatu mfululizo trend ya malipo ya walimu ambayo tulikuwa tumezungumza hapa katika bunge kila wakati, kwa kweli serikali inajitahidi sana. Na ndio maana katika kipindi cha sasa hata ukiangalia katika mwezi wa 11 uliopita huu, kuna baadhi ya madeni ya walimu especially katika baadhi ya wilaya, halmashauri, kwa mfano kuna Temeke na halmashauri zingine, kulikuwa na outstanding deni karibu ya shilingi bilioni 1 nayo lilipwa vile vile. Na ndio maana katika ulipaji wa madeni haya, madeni mapya mengine, ndio maana serikali ilikuwa inafanya zoezi zima la uhakiki, na bahati nzuri ofisi yetu ndio ilishiriki ile ofisi ya TAMISEMI pamoja na ofisi ya Hazina, na jambo hili sasa hivi limekamilika. Na maana nimesema hapa siwezi kutoa deadline lini deni hilo litalipwa, lakini kwa sababu mchakato wa uhakiki umekamilika, ile deni ya shilingi bilioni 26, ninaamini sasa ya Hazina si muda mrefu mchakato wa malipo utaanza kuanza. Naomba Mheshimiwa nani mbunge, najua kwamba uko makini katika hili, lakini amini serikali yako kwamba kwa vile zoezi la uhakiki ambalo lilikuwa ni changamoto limekamilika, basi walimu hao si muda mrefu wataweza kulipa. Lakini kulikuwa swala zima la deni la kusimamia mitihani, na ndio maana niseme kwamba deni hili ilikuwa ni miongoni mwa madeni haya ambayo yaliyohakikiwa, ambayo takriban ilikuwa shilingi bilioni 6. Naomba tuondoe hofu walimu wangu, ni kwamba katika mchakato wa sasa walimu wote wataendelea kulipwa ili mradi kila mtu haki yake iweze kulipwa, na serikali haitosita kuhakikisha kwamba inawahudumia vyema walimu wake, sababu ndio tija, italeta tija kubwa sana katika sekta ya elimu.
Asante Mheshimiwa Hongole. Ajiandae Mheshimiwa Masudi.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kuna watumishi ambao walipandishwa daraja kama alivyosema muuliza swali wa kwanza na kupokea mshahara mpya mwaka jana, na kisha hiyo mshahara ikasitishwa, na sasa hivi hao watumishi hawa ambao ni walimu na watumishi wa afya kuna baadhi yao wameshastaafu na wengine wanatarajia kustaafu miezi ijayo hii. Je, serikali itatumia hesabu gani katika kucalculate? Itatumia mshahara upi, ule wa zamani au mshahara mpya katika kukotoa ule kile kinywa mgongo cha mwisho? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kwa watumishi ambao walikuwa wameingia katika utumishi wa umma alafu baadaye wakaambiwa warudi nyumbani, tumeshawarudisha watumishi 421 na kwa sasa tayari wameshalipwa takriban watumishi 379, 42 tumewarudishia waajiri wao ili waweze kukamilisha baadhi ya taratibu za ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hoja kwamba unakuta wengine wameshastaafu lakini ni kiwango gani kitatumika katika kukotoa mafao yao. Nipende tu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wote wanaosikiliza, kwa wale ambao wanastaafu wanapewa kipaumbele miezi 2 kabla ya tarehe ya kustaafu, mishahara yao inarekebishwa na watakuwa wamepata katika cheo stahiki ili waweze kutokuathirika na mafao.
Mheshimiwa Masudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nina swala moja dogo la nyongeza. Madai ya walimu yasiyo ya mishahara ni pamoja na deni la walimu kwa serikali juu ya posho la kufundishia, yani teaching allowance, ambayo ni ahadi ya serikali tangu mwaka 2012 ambayo ilitolewa kule Mtwara siku ya walimu duniani.
Je, serikali ina mkakati gani wa ziada kuweza kuwalipa na kuwapatia fedha zao walimu hawa deni wanalodai posho la kufundishia teaching allowance kwa haraka inavyowezekana?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masudi kama ifuatavyo. Kama nilivyosema ni kwamba kwa hali ya sasa tunachokifanya ni kuhakikisha kadri iwezekanavyo kusaidia sekta ya elimu. Na ndio maana katika kwamba kabla sijajibu hili swali ni kwamba sasa hivi ukiangalia serikali yetu kwa kazi kubwa iliyoifanya sasa hivi, mwanzo hata ukiangalia walimu wakuu hata waratibu wa elimu mwanzo walikuwa hawalipwi mishahara hizi allowances. Lakini serikali hivi sasa katika kuanzia tokea mwaka jana, kuanzia waratibu wa elimu, wakuu wa shule za msingi na wakuu wa sekondari hivi sasa wote wanalipwa. Na katika kama kuna madeni mengine yote, serikali iko katika michakato mbalimbali kuyalipa madeni haya yote. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wabunge kwamba serikali yetu jukumu letu kubwa ambalo tunajilenga sasa hivi, kwa sababu tunataka kuhakikisha ubora wa elimu, lazima madeni haya yote yatalipwa, na kama nilivyosema madeni yote ambayo yamehakikiwa kupitia hazina yatalipwa madeni hayo. Tunalotaka walimu wetu wawe na morali wa kufanya kazi katika mazingira yao ya kazi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi.
Baada ya serikali kutoa tamko la elimu bure, wananchi wamekuwa wagumu sana kutoa michango mbalimbali ya kuboresha elimu. Je, serikali ina mkakati gani ya kumaliza tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa nchini, lakini vile vile na maabara? Naibu Waziri Selemani Jafo anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi, mbunge wa Musoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa elimu msingi bila malipo unazingatia uendeshaji wa shule bila ada na michango kutoka kwa wazazi au walezi. Hata hivyo, mpango huo haujaondoa dhamira na uzalendo wa jamii kuchangia shughuli za maendeleo ya nchi yao kwa hiari. Kwa uzalendo wa wananchi walioonyesha hivi karibuni, serikali imefanikiwa kupiga hatua za kimaendeleo katika sekta mbalimbali. Mfano, katika kufanikisha utengenezaji wa madawati kwa asilimia 97.2 kwa shule za msingi na asilimia 100.3 kwa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatoa rai kwa wananchi wote ambao wamekuwa wagumu katika kushiriki shughuli za maendeleo wabadilishe mwenendo wao huo na kuwa na uzalendo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mkakati wa kupunguza tatizo la nyumba, vyumba vya madarasa na maabara, serikali katika bajeti ya mwaka 2016-2017 imetenga shilingi bilioni 29.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 3306 kwa shule za msingi na shilingi bilioni 17.
Tunatambua kwamba wazazi pamoja na shughuli kubwa wanazozifanya pamoja na kujenga hosteli, lakini bado ukiangalia wale wanafunzi wa kike, zile gharama zote za kuwasomesha kwenye zile hosteli bado ni gharama za wazazi. Ni kwa nini serikali isikubali kugharimia hizo gharama za hosteli baada ya kuwa hizi hosteli zimejengwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la ndugu yangu Manyinyi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimpongeze Mheshimiwa Mathayo kwanza, kwa sababu katika rekodi pale juzi juzi ameweza kushiriki utoaji wa mifuko 200 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika eneo lake. Na mimi nimefika pale Musoma mjini, nimeweza kutembelea, nimeona kwamba kazi kubwa anayofanya. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba kwa ile kazi unayofanya, na nadhani nataka mjenge takriban vyumba, nimesikia kwa vyumba karibuni 200 vinatakiwa zikamilike ndani ya mwezi Machi. Naomba tuwaunge mkono kwa sababu mnafanya kazi njema. Lakini kwa kusema kwamba kwa mkakati huu tutashindwa, naomba nikuhakikishie kwamba ndio maana mwaka huu kwamba tunakamilisha vyumba vingi kwa kutenga karibu bilioni 29. Na ndugu zangu wabunge, naomba niwaambie, huku site tunakotoka sasa hivi, ukienda huko utakuta kazi kubwa sana ya ujenzi wa madarasa inaendelea. Na mimi naamini katika muda huu ambao tuko hapa bungeni, mbunge mwingine akirudi katika site kwake atakuta kwamba kuna madarasa mengine katika eneo lake hata alikuwa hajatarajia ameshakamilika. Hii yote ni juhudi ya serikali. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba, niwahakikishie kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutajitahidi kuhakikisha adhima ya serikali kuwapatia wananchi wake elimu bora inafanikiwa. Lakini swala zima za zile hosteli zilizojengwa kwamba changamoto ni kubwa sana katika swala la vijana hasa wetu wa kike, kwamba ikiwezekana kwamba zile hosteli zilizojengwa kwamba serikali igharamie. Naomba niseme hili, tuseme ni wazo, ngoja tutalifanyia kazi, kwa sababu kugharamia hosteli zote Tanzania nzima ni bajeti kubwa sana, na hizi zimejengwa makusudi kwamba ni hosteli za kata ziko katika maeneo yetu. Lengo ni kwamba mtoto anaenda shuleni na kurudi, lakini kwa sababu changamoto ya uzito kwa wanafunzi ni vyema tujenge hosteli. Nasema kwamba tuendelee katika mpango huu wa sasa, pale serikali tunaona kwamba na kushirikiana wadau mbalimbali, nini tufanye, lengo waboreshe wananchi katika yetu, tutafanya hivyo kwa kadri inavyowezekana.
Asante Mheshimiwa Pareso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilijigamba kwamba itatoa elimu bure, na utekelezaji wa elimu bure kwa mujibu wa watafiti wa Haki Elimu inahitaji takriban shilingi bilioni 700 kwa mwaka mmoja wa fedha. Na hali ilivyo sasa hivi fedha mnazopeleka ni kidogo tu za fidia ya ada. Je, mko tayari sasa kuwaambia Watanzania mmeshindwa kutekeleza elimu bure ili Watanzania wachangie swala la elimu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pareso, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza Watanzania wanafahamu wakati hatuna programu ya elimu bure, vijana wengi walikuwa wanakosa hata elimu ya msingi, wengine walikuwa wanatishwa vitumbua kwenda kuuza barabarani. Juzi juzi nilipita kule katika mkoa wa Kagera. Nilipofika pale Nyakanazi, shule ambayo mwaka huu imerejista wanafunzi wengi zaidi ya wanafunzi 800 wa shule ya msingi peke yake. Kitendo cha kutoa elimu bure hii kusaidia mitihani, gharama za ada, plus hata swala zima la posho zinasema hii ya uendeshaji ni jambo kubwa sana. Mimi naamini ndio maana kwa rekodi mwaka huu inatuonyesha vijana wengi sasa hivi wanaripoti shule za sekondari ukilinganisha na kipindi cha mwanzo, kwa sababu mwanzo watu wazazi walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba tuamini kwamba serikali kwa kweli katika jambo hili limeleta ukombozi mkubwa, na hili niseme kwa vile serikali tumejipanga, na hili nimelisema sehemu mbalimbali, changamoto yetu tunatufaa, tunataka tuseme kwamba lazima private school sasa si muda mrefu zitatakiwa zijipange vizuri, kwa sababu tunaenda kwa kasi kubwa ya ajabu. Huku tunakokwenda tutakwenda kupata mafanikio makubwa sana. Imani yangu Watanzania wote tutaungana pamoja. Hii nchi yote ni ya kwetu, Watanzania wote ni wa kwetu na watoto ni wa kwetu. Tusaidiane kuhakikisha Tanzania inafika mahali salama katika swala zima utoaji wa elimu.